Who is a spouse? In this case, come we stay, we have kids or we have marriage certificate. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hizi tulisema ni reply videos, na the reason huyu client anajibu hivyo ni pale video ingine nilitengeneza nikasema kama umenunua shamba, ensure iko na spouse consent. Na spouse consent ni ruhusa ya bibi ama mpenzi wake ama bwanake. Lazima ukuwe na ruhusa ya bwanake. Na tena nikasema unaponunua shamba na hamkujaza spouse consent, ujue hiyo title deed yako inaweza revokiwa under the illegality that haikuwa na nini, si legit kwa sababu haina spouse consent. So alafu tukasema kama unanunua shamba alafu ukute mtu anasema ako single, hebu aswear affidavit kwa lawyer na andike aseme, "I Njogu Surveyor of this ID do swear that I don't have a wife, I'm single and no other." Hebu andike hivyo, otherwise utaenda up kuumia. So yeye anauliza sasa hiyo spouse consent tunasema kwa in case ya bibi, is it yule wa come we stay mwenye mko na toto na yeye ama mwenye ako na marriage certificate? So ujue mwenye ako na marriage certificate yeye huyo ni bibi kabisa. Pia huyu wa come we stay, as long as mlikaa 6 months, alafu after 6 months huyu bibi akuwe na evidence ya kuprove that ni bibi yako. Evidence inaweza kuwa nini? Ina depend ile evidence inaweza chukuliwa na judge, lakini nitaeleza different type of evidence anaweza present na atakukanga. Kama aliwahi lipa au aliwahi lipa water bill ama akalipa stima ama anajulikana na chief kukuwa bibi wako, ama aliwahi ako na aweze kukuwa mjanja aonyeshane evidence venye ulikuwa unamtumia pesa alafu mnaenda na transaction, ujue hizo judge ni yeye ataamua. Sitaki kufanya uamuzi wa judge because mimi ni land surveyor, lakini kama mmekaa 6 months na bibi ama mpenzi, ujue huyo legally anarecogniziwa ni bibi yako, na the only way ya kuconfirm huyo si bibi yako ni ukuwe na divorce agreement. Na divorce agreement huwa inapeanwa na court of law, is a legal document. Na sasa hiyo divorce certificate huwa inachukua muda, inachukuanga muda kabla mpatiwe. Lazima wakuwe wamewatuma ile family court, wametuma zingine kwa mediator, wametuma umetumwa different platforms before waamue that sasa hao wamedivorciana na let us give a divorce certificate. So hiyo ndio maneno yangu. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Ni vizuri ukuwa unafuata hizi tutorials. Kama una issue yoyote ya shamba, unataka succession, subdivision, ama succession yenyu imekwama, unataka kujua vyenye inaendelea, chukua namba yangu ya Njogu Surveyor nimeweka hapo, utawasiliana na mimi. Na ukumbuke kunipigia simu na lipisha 500 consultation tuweze kuwasiliana. Ama juu najua finance bill haikupita na maneno si mzuri sana ya economy. Nasema kama unataka free content, watch all my TikTok videos ama uende pale YouTube. Nitakusuggestia video tano zenye unaweza watch zenye zina cover almost all the content in this video. Kuna utaenda usikize video how to buy a parcel of land without being scammed. Pia kuna importance ya confirming your beacons. Sasa najua unashangaa, nitaenda kwa hiyo YouTube channel aje? Unaenda pale kwa YouTube search browser. Pale kuna ka search, unaanza kutype. Utype hizi jina nne na usiweke space. Umesikia usiweke space? So how do you do it? Unaenda una type @financialliteracyclass101. Utapata channel yangu. I'm road to 4K subscribers. I uploaded over 675 videos in a blue theme. So hiyo ndio maneno yenye iko na nini. I'll be happy to receive your call and I'll be happy kukujibu and I'll be happy ukinirefer to client mwingine mwenye unajua nini, huyu jamaa anajua mambo ya mashamba, ni surveyor, ako na mashini imefika bei na anaweza kuja taka afike kwa ground. Either pia kama una boundary conflict, tulisema kama una boundary conflict ni vizuri you hire your private surveyor. Kama vyenye kotini kukiwa na mshtaki Watu nini, mshtaki na mshtakiwa, judge anakuja ku make decision, lakini wana hire lawyers. So kama kuna boundary conflict, pia hire your private surveyor. We work countrywide. I'll be happy to deliver. Asante.